Uitamka lazima ukaze hii misuli ya koo. Unaona? Alafu tunaenda zetu kuangalia maeneo mengine kuhusiana na kile ambacho kinafanyika ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane hapa jijini Mwanza.
Hii ni engine boat tulikuwa tuna display hapo kwa ajili ya maonyesho.
Okay, engine boat.
Engine boat.
Okay, sawa sawa.
Ehe, then tuna irrigation.
Irrigation, pale ndo mahali sahihi kwa sababu wakulima wengi wana kilimo cha kutegemea irrigation system hii hapa, sio?
Irrigation.
Okay, hii ni drip lines.
Hizo drip lines.
Sawa sawa. Madam yule pale. Huyu hapo kila palipo na mwanao.
Jamani, karibuni sana Davis and Shirtliff, tuna vitu vizuri, karibuni sana, tunawakaribisha Nane Nane, tuna punguzo za bei.
Wow.
Haya ni maonesho ya Nane Nane ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Rasmi maonesho haya ni kwa ajili ya kuonesha teknolojia, zana mbalimbali, ubunifu na bidhaa za kilimo na mifugo. Japo ni maonesho ya kilimo na mifugo, lakini ndani yake pia kuna maonesho ya mambo mbalimbali nje ya kilimo na mifugo, zikiwemo sekta binafsi na za umma, taasisi za fedha, tamaduni mbalimbali, bidhaa za madukani, mashine, nyenzo mbalimbali na mamlaka mbalimbali zinazosimamia kilimo na mifugo, ikiwemo pengine Wizara ya Kilimo, Wizara za Maji na mambo kadha kadha. Katika kipindi hiki maalum tutazungumza moja kwa moja na wauzaji wa pembejeo, mashine na zana mbalimbali za kilimo, kuangalia bei zake, uwezekano wa upatikanaji, urahisi na ugumu wa upatikanaji, lakini pia kama kuna option ama nafasi ya kuzipata mashine hizi kwa mikopo. Tutazungumza pia na taasisi za fedha ambazo zinahusika moja kwa moja kutoa huduma za kifedha, mfano mikopo yenye riba nafuu na masharti nafuu kwa wakulima na wafugaji, lakini pia uwezekano wa kupata bima za kilimo ambazo zimekuwa ni kilio kikubwa kwa Tanzania, bima za kilimo na mazao ya kilimo na mifugo kwa ujumla wake. Tutazungumza na hao wote katika kipindi hiki maalum. Tutazungumza pia na taasisi mbalimbali nyinginezo ambazo zinauza mbegu, unaona, na vitu mbalimbali hapa.
Uitamka lazima ukaze hii misuli ya koo. Unaona? Alafu tunaenda zetu kuangalia maeneo mengine kuhusiana na kile ambacho kinafanyika ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane hapa jijini Mwanza. Tutakuonyesha quick survey ndani ya siku ya leo, ndani ya muda mfupi na kuonyesha kila mahali, lakini kwa ufupi, alafu kuanzia kesho tutakuwa nakwenda kwenye details. Let's go. Na hapo bwana kuna mambo bwana. Wenzetu pale kwa bibi kubwa pale naona kama overall na yuko smart. Najua hiyo ndio smart agriculture. Wenzetu kaangalie kile wanachofanya, tunaona pale kwa smart wamevaa nini, tuangalie wanachokifanya. Hii ndio smart agriculture. Hai bwana. Safi, salama. Kipindi corona si ya COVID imerudi. COVID imerudi. Tunasalimiana Castelia. Bwana, hawa jamaa tunataka tupige nao story kidogo kwa sababu leo ni quick survey. Tukuletea kile kinachojiri ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza mwaka 2024. Tunataka kuangalia hii kitengo maalum, tunaangalia kwa smart, wenyewe kwa smart na kila kitu cha smart. Hii ndio smart agriculture. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Lewis Katomanga.
Katomanga Race. Na hii kampuni gani?
Davis and Shirtliff.
Okay. Davis and Shirtliff. Si ndio? Kampuni hii iko based wapi?
Based iko makao makuu yako Kenya, lakini in Tanzania Tunapatikana Dar es Salaam, in Mwanza, tuko U-Turn.
Ah, mko U-turn kwa Mwanza.
U-Turn Supermarket kwa Mwanza.
Sasa na nyinyi mnadili na zana gani za kilimo? Quick survey, kwa sababu tutakuja kwa details kesho. Kuanzia kesho tutakuwa kufanya coverage hata kiwezekana nusu saa au dakika 40 hapa kujua details kile ambacho mnafanya, kwa sababu wakulima wengine hawana taarifa. Tumekuja kuangalia kuna information gap kati yule anayeuza na yule anayehitaji zana hizi. Sometimes mpaka mtu anaweza kutafuta mitandaoni atafute China, kumbe vifaa viko hapa hapa jijini Mwanza. Nataka kuangalia kwa quick survey yale mnayouza hapa katika mabanda lenu. Hii hapa tukianzia na mashine ambayo unaona kama umeshika, alafu kama kuna kitu mnafanya hivi.
Hii ni engine boat tulikuwa tuna display hapo kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane, engine boat.
Okay, engine boat. Okay, sawa sawa.
Then tuna irrigation.
Irrigation, pale ndo mahali sahihi kwa sababu wakulima wengi wana kilimo cha kutegemea irrigation system hii hapa, sio?
Irrigation.
Okay, hii ni drip lines.
Hizo drip lines.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Pia tuna deal na water treatment
Water treatment kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, viwandani.
Ambayo iko wapi hiyo kwa ajili ya water treatment?
Water treatment zina base
Na tofautiana.
na machines.
Of course tutakuja kesho kwa ajili, lakini tunataka tufanye quick survey. Kipi gani, kitu gani kipo hapa?
Okay. These are the samples of water treatment.
Okay, samples of water treatment.
Water treatment hii inatumika manyumbani.
Okay.
Hizi pia zinatumika manyumbani pia.
Okay.
Hizi ni chemicals za kusafishia maji kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya swimming pools pia tunadili nazo.
Sawa sawa. Wow. Okay, sawa sawa. Okay. Davis and Shirtliff.
Pia tuna pressure washer, tuna hiyo moa kwa ajili ya kukatia majani, gardens.
Wakati majani kwenye gardens, sio? Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Tuna pampu huku za
Davis tunadili na vitu vingi sana.
Labda niulize swali moja kwa sababu tutarudi pia kwa details kesho. Hizi mashine okay, tutakuja pia kwa mgodini, lakini kabla tujaenda kule kwenye migodi, nataka kujua swali moja la msingi kuhusiana na hizi mashine za kufanya kutibu maji.
pampu za mgodini. Niache. Nimpe yule dogo alitoe na nialete. Unamuona alipo?
Hizi mashine za kutibu maji naweza nikachukua maji ya tope ya dimbwi nikatibu, au lazima nifanye kitu kinginecho?
Wewe si ndio ulimpa?
Cha kwanza tunachokifanya sisi unatuletea ripoti ya maji ya ambayo sisi ripoti ya maji tutakupa sasa namna gani au mtambo gani ambao unaweza kutreat maji kutokana na hali ya maji yako ambayo unataka kuyatreat.
Okay. Na maji yako sawa sawa. Pengine ana chumvi, nataka nitoe chumvi.
Kama unataka utoe chumvi labda imezidi magadi, labda imezidi, kwa sisi pia ile ripoti inatuonyesha hali halisi ya maji ambayo sisi tunatengeneza mtambo ambao utaweza yale maji kuwa safi na salama kwa ajili ya matumizi ya
Sawa sawa. Ya maji. Sawa sawa. Okay, sawa. Kwa matumizi ya binadamu ama pengine mifugo. Okay, sawa sawa.
mifugo au viwandani au mashambani.
Au viwandani au mashambani. Okay, sawa sawa. Shukrani sana. Na hizo mitambo za migodini ndo ziko wapi?
Hizi ni mashine ambazo zinatumika sana migodini.
Migodini hizi, eh? Okay, sawa sawa. Tungependa kama kujua hii mashine inaitweje?
Pia tuna hii inaitwa Dayliff DIN 5-9.
Okay. Okay, sawa sawa.
Hii inaitwa Grundfos.
Okay, sawa sawa.
Grundfos ni CR 5-5.
Aha. Hii nimekuwa interested sana. You know, buy local, support local. Hii nimeona hii made in Tanzania. Sema Tanzania.
In Taiwan.
Aya, limechemka. Ngamia imetengenezwa Tanzania, wala sizungumzii sana sasa hivi. Tutazungumzia wakati mwingine, na huku kwingineko kuna vitu vingi sana. Leo inatosha kuonesha overview kile kilichopo hapa katika viwanja vya Nane Nane jijini Mwanza. Na hapa ni Shirtliff, Davis and Shirtliff ambao tutakuja kupiga nao story hata kwa dakika 50 kuanzia kesho. Stay tuned, stay with us. Madam yule pale. Huyu hapo kila palipo na mwanao.
Jamani, karibuni sana Davis and Shirtliff, tuna vitu vizuri, karibuni sana, tunawakaribisha Nane Nane, tuna punguzo za bei.
Wow, the best.
Okay, thank you.
Tuanze tukaangalia sehemu nyingine. Bwana, kitengo cha hapo naona mnafanya mapambo kidogo. Itakuwa ni kuna dawa bila shaka. Kuanzia kesho, sio? Tuache kidogo malize kazi yenu. Sisi tunahusisha na kuhakikisha kwamba tunahabarisha umma kile kinachotokea ndani ya maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo ukifanya hapa, kuna mtu mwingine anatumia smartphone yake kujua kinachojiri na hataweza kufika hapa. Anapataje taarifa? Aje Farms tumeamua kwenda front kuhakikisha kwamba tuna cover kila kitu, lakini kuanzia kesho pengine tutakuja kwa hawa jamaa wanaitwa Farmers Center. Ni kampuni gani inaitwa? Zaidi ni Farmers Center hivyo na Okay, Mainland Farmer Center ambayo tutakuja kupiga nao story of course, na tunaona kama vile wanadili na dawa mbalimbali za kilimo na mifugo, ndio?
Mainland Farmer Center. Yes.
Tutakuja kupiga nao story kuanzia kesho. Hao ndio wadau wenyewe. Unaona kuna timu kubwa nyuma ya pazia.
Behind the scenes kuna timu kubwa inafanya kazi. Kuna vyaelea vimeundwa, hao ndio wenyewe hao. Tutakuja kupiga nao story hata kwa dakika 30 ama 50 kuangalia details ya kile wanachouza hapa na kinawezaje kuwasaidia wakulima na wafugaji kuweza kujikomboa katika kuzalisha kwa mazoea na kwenda kuzalisha kwa tija kwa kutumia zana na viuatilifu ambavyo vimeidhinishwa na mamlaka husika TPRI. All the best. Hapo kuna Mwananchi Hospital, bila shaka tutakuja kupiga nao story kuhusiana na mambo ya afya pia, au tutapiga nao story.
Okay. Good.
Oh, mambo.
Safi sana.
Yeah, mimi naitwa Ibrahim Bashiru.
Karibu sana.
Tunafanya coverage kwa kuhabarisha umma kuhusiana na kile kinachotokea katika maonesho haya. Kuna mwingine hatofika hapa kwa sababu moja au nyingine, lakini anayo haki ya kufanya nini? Anayo haki ya kupata taarifa, sio?
Ya kuelewa nini kinaendelea, yes.
So tumeona hapa ni Mwananchi Hospital, Mwananchi Mwanza Hospital au Mwananchi?
Vyote vyote.
Really? Let me check again. Mwananchi Hospital yote sawa sawa.
Tandabui chuo cha afya, kuna Mwanza University.
Ah, kwa hiyo kuna mambo yote hayo.
Kuna vitu, kuna vyuo viwili, hospitali pamoja na redio hapa ndani.
Ah, okay, kuna redio, hospitali na vyuo viwili.
Kuna chuo kinaitwa Tandabui Institute of Health, kinatoa kozi za afya kwa level ya certificate na diploma.
Sawa sawa. Okay.
Kuna chuo kikuu cha degree ya udaktari inaitwa Mwanza University.
Okay. Okay.
Alafu tuna hospitali inaitwa Mwananchi Hospitali na tuna redio yenye mambo ya afya inaitwa Afya Radio.
Okay, sawa sawa. Okay. Afya Radio, sawa sawa.
Yes.
Ah, nifurahi sana kwamba ni kama sekta ya afya ime team up.
Ehe.
Hii Mwanza University ina degree ya medicine pengine?
Kwa sasa ni degree ya udaktari peke yake.
Degree ya udaktari peke yake.
Yes.
Doctor of Medicine, kwa maana MD, sio?
Yes. Yes.
Wow, wonderful.
Yes.
Kwa BMC imepata challenger au partner.
Thank you. Yeah, imepata mwenzie.
Imepata partner. BMC imepata partner.
Yeah.
Tuambiwe hapa jijini Mwanza pia kuna chuo kikuu cha udaktari ambacho kinatoa kozi ya Doctor of Medicine, yani MD, na hapo ina team up, wanafanya partnership pia kwa namna moja au nyingine, sema sio competition bali partnership, kwamba kuwepo kwa Mwanza University kuna challenge au kuna leta chachu ya maendeleo, kwa sababu kulikuwa na kulikuwa na KUHAS ya ile ya Bugando ile ambayo imetoa huduma ya kutoa kozi mbalimbali katika sekta ya afya, lakini kwa hapa wameleta mapinduzi ya Mwanza University.
Yes. Yes.
Tutakuja kupiga nao story kuanzia siku ya kesho, kwa sababu sasa hivi ndio kwanza unaona mannequin. Anaitwaje yule?
Mannequin.
Mannequin, okay. Tumwangalie mannequin amelala pale sio anatibiwa. Hebu tuangalie hapa mara moja. Umeona? Kwa utakuja kuonesha hapa kila kitu, kama huyu amelala ameumwa ama nini, tutaambiwa details. Labda tupe details kidogo kwa sababu watu wanataka kujua hii mannequin.
Hii mannequin ni moja ya vitu tunafundishia, ambayo hii ni specially kwa ajili ya kufundishia labor process.
Okay. Okay.
Mama aliye mjamzito ambaye yuko katika hali ya kujifungua na namna ambavyo anafanya delivery katika hospitali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wow, mimi nimependa sana na hii ndio community medicine, kwamba madaktari wamebakia kutoa yale maneno, zile maneno terms ngumu kule mahospitalini, kukaa nayo wenyewe kwenye madawati, bali wameleta kwenye jamii katika lugha ambayo imerahisishwa na kueleweka vizuri. Huyu ni mfano wa mama ambaye yupo katika hatua ya kujifungua. Unaona, watatueleza kuanzia kesho tukuje kufanya kipindi hapa, kitu gani mama mjamzito ameenda kujifungua, mambo gani anafanyiwa. Huyu hapa, pole na uchungu. Huyu hapo, unaona. Hii ni community medicine.
Yeah.
Hongera, hongera sana.
Thank you very much.
Hongera sana. Hongera, asante sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwa hiyo kuna mambo mengi of course tunaona pia upande wa pili kuna vitu mbalimbali, kuna hizi kuna models ambazo zinaonyesha kila kitu. Naona sexual organs, brain, macho, kila kitu, mdomo. Utaona hapo, utajifunza kutoka kwenye vipindi vijavyo hapa kadri tutavyokuletea. Leo ni overview. Leo ni overview, ni oversight ya kile kinachojiri ndani ya maonesho ya hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. All the best. Stay with us. Jukwaa kuu sio? Sasa hapo kuna jukwaa kuu. Ndugu mtazamaji, tutakuja twenzetu labda kama tupige nao story kwa mambo simefika bana.
Tuanze tukapiga na story.
Kwa nini tuanze tuandikie mate na huyo ungalipo bana? Hapa bana kutakuwa na au jukwaa kuu. Kiswahili kimepotea. Huyu hapa mdau na yule pale mdau mwingine. Sijui ndio fundi mwenyewe na mdau engineer mwenyewe ule pale ule.
Engineer mwenyewe
Sawa. Hapa ndio tutakuja kuzinduliwa ni atazinduliwa lini maonesho haya?
tarehe 3.
Tarehe 3. Tunaambiwa tarehe 3 ndio mgeni rasmi atafika hapa. Pengine details za mgeni rasmi itakuwa nani tutazipata muda si mrefu, lakini kwa sasa hivi itoshe kujua kwamba jukwaa kuu linaandaliwa katika viwanja vya maonesho ya Nane Nane jijini Mwanza hapa Nyamhongolo, na kazi inaendelea kama unavyoona engineer pale nyuma ya pazia. Ukiona jukwaa limependeza ujue kuna watu kula wajalala, ndio hawa.
Asante sana ku. All the best. Asante. Mambo vipi? Asante sana. Ya, hongereni kwa maandalizi mazuri.
Amina.
Ya, hapa pia Sauti, pengine tungetaka kujua kidogo tu kwa sababu leo tunafanya overview kile kinachojiri hapa. Hapa Sauti mtalenga kufanya nini katika maonesho haya?
Kwa sisi SAUT hapa tunatoa elimu juu ya program mbalimbali ambazo tunazitoa pale chuoni kwetu SAUT.
Elimu. Sawa sawa.
Tunazo program za certificates pamoja na diploma, lakini tunazo program za ngazi ya degree, tunazo masters pamoja na PhD.
Oh. Oh, sawa sawa.
Yes, kwa tupo hapa kwa kuweza kushirikiana na jamii katika kueleza kile ambacho tuko nacho katika chuo chetu.
Okay.
Na kiujumla tupo hapa tunafanya udahili kwa dirisha hili la mwaka wa masomo 2024-2025 lipo wazi na tuna dahili, dirisha lipo wazi kwa watu wote ambao wamemaliza form 6, wanafunzi wote waliomaliza form 6, lakini waliomaliza certificate na diploma wanaweza kuja hapa tukafanyia application, na application kwa ngazi ya degree ni bure kabisa, ni bure kabisa, haina tuition.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wanakuja hapa kwa ajili ya kwa sawa sawa. Ni bure. Okay, sawa sawa. Jina lako tafadhali?
Samuel Joseph, yes, asante sana.
Samuel Joseph. Sawa sawa. Na dadangu pale nani?
Sana, naitwa Lucy Simon.
Ruth Simon. Ndugu mtazamaji, tutakuwa na coverage pekee kuja hapa katika chuo cha Sauti kuanzia siku ya kesho. Siku ya leo hapo kwenye layout, kwenye maandalizi, tutakuja kupata details kutoka kwa wenyewe, the horse's mouth, kusikia wanasemaje kuhusiana na udahili. Tunaambiwa kozi wanazotoa Sauti ni pamoja na kuanzia ngazi ya cheti, diploma, bachelor's, masters mpaka PhD. Unaambiwa hapa ndio kila kitu nyumbani kwa elimu ni Sauti. Tutakuja kupiga nao story hawa wote kuanzia siku ya kesho na tutapata details kwa undani namna gani mtu anaweza pengine anataka kufanya application mimi online, taratibu zikoje, website zao zikoje na vitu kama hivyo, ada zao zikoje pengine za kozi mbalimbali. Tutakuja kupata details hapa kuanzia kesho. Leo tu ni overview kile kinachojiri hapa Nane Nane, lakini inatuonesha kwamba si mambo ya wakulima na wafugaji tu, bali kilimo na ufugaji kinaunganisha watu wengi. Yule yule anayelima, yule yule ana mtoto anaenda kusoma chuo kikuu, ndio mantiki yake hapa, si ndio?
Awe na elimu ya
Arudi tena apate elimu ya chuo kikuu, aende kuhudumia kama afisa ugani pengine, au kufanya management katika kampuni ya kilimo. Si lazima apate elimu huko, apate elimu.
Lazima apate elimu.
Kwa hiyo tunaona kwamba kilimo na ufugaji sio sekta iliyojitenga, bali inaambatana na sekta nyingine za kutoa elimu. Kama hapa Sauti ni wadau wakubwa sana. All the best. Tutakuja kesho, kuanzia kesho kupiga story nyingi sana kuhusiana na kile mnachofanya. Tumefurahi sana kile mnachofanya. Okay.
Tumepata pia nafasi ya kutembelea wafugaji pia, na hapa tupo katika mabanda ya kuku na tunakutana kijana mdogo kabisa ambaye ameamua kuachana na upanya road na kwenda kuwekeza katika ufugaji wa kuku. Tutazungumza naye katika vipindi vijavyo tukiangazia aina gani ya kuku anaofuga na alianzaanzaje kwa mtaji wa shingapi, amepata mafanikio kiasi gani na anapata changamoto gani katika ufugaji wa kuku. Huyu ni kijana mfano ambaye pengine anaweza kuwa ni mfano bora sana kwa vijana wengi ambao wamemaliza ngazi mbalimbali za elimu lakini bado ni wategemezi kwa wazazi wao, na wengine wamegeuka vibaka, wahuni, panya roads ambao wanaumiza watu kwa mapanga. Tutajifunza masuala mengi sana kuhusiana na ufugaji wa kuku katika siku zijazo. Kama kwanza ndio unatizama video hizi kutoka AjeFarms mashamba yanayotembea, hakikisha una subscribe, una like na una share video hii. Hakika kwa kufanya hivyo utakuwa umejikomboa, kwani kila video itakayowekwa hapo utakuwa wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Hii ni AjeFarms mashamba yanayotembea. Katika mabanda haya ni eneo maalum ambapo wafugaji wanafuga sungura na mifugo mbalimbali. Sungura anafika mpaka kilo 7. Wamewezaje kufanikiwa? Siri hizo watatupa katika vipindi ama mahojiano ya vipindi vijavyo. Na pia wamefuga ndege wengine kama bata mzinga kama unavyoona, na hao bata mzinga wana umri wa miezi 2. Tutaongea nao kwa kina katika vipindi vijavyo, kwa sababu siku ya leo lengo ni kuonesha overview kile kilichopo kwa ujumla katika maonesho ya Nane Nane Hapa jijini Mwanza. Tutaongea na wataalamu wenyewe na wafugaji wenyewe na kusikia kutoka kwao wamewezaje kufanikiwa kufuga ndege hawa na mifugo mbalimbali. Tukiona hawa ni bata mallard, unaona bata ambaye anaweza kwenda mpaka 300,000, 400,000 kwa ndege mmoja. Tutazungumza nao kwa kina na kuweza kujifunza kutoka kwao. Wanatupa siri zote, vyakula wanavyowapa, chanjo, madawa ya asili wanaotumia. Na kama unavyoona hapa, hawa ni njiwa. Unaona njiwa ambaye huwezi kumuona hata macho au kichwa chake. Unaona njiwa anaenda mpaka shilingi milioni 1 njiwa mmoja. Tutajifunza sana kutoka kwa wafugaji. Na huyu unaona mwingine kaka kidole anataka kukidonoa. Kaka kidole anataka kudonoa ule pale. Kwa hiyo ushaona njiwa ambaye ni mkali anakukimbiza. Utakuja kujifunza hapa katika maonyesho ya Nane Nane jijini Mwanza. Hapa ni AjeFarms, mashamba yanayotembea, na siku ya leo tunakuonesha tu yale ambayo tutakuwa tunazungumzia kwa siku 7 zijazo. Stay tuned na ukae nasi, hakikisha una subscribe, una like, una share video hizi ili kwenda kujifunza. Tizama mabanda mengine. Hapo kuna kama unavyoona hili banda limetengenezwa na lina mifugo mbalimbali. Kuku anafika mpaka kilo 7, kilo 8. Wale hapa kanga, kanga kororo, kanga weupe unaonekana. Unaona kuna kanga anafika mpaka shilingi 200,000 kwa kanga mmoja. Unaona kuna mambo mengi sana hapa katika maonesho ya Nane Nane jijini Mwanza. Unaona hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Ni maonesho ya mwaka 2024. Unaona pia hapa kuna ng'ombe, unaona kisasa, huyu anaitwa Boran, na huyu ndiye ng'ombe ambaye ndani ya muda mfupi sana anaweza kuwa na kilo nyingi mithili ya tembo. Unamuona ule pale mweusi kule, na huyu hapa bwana ndiye mfugaji wa ng'ombe huyu. Tutajifunza sana, atatueleza na mlishaji na amewezaje, alianza na mtaji kiasi gani. Je, anatofautianaje na ng'ombe wengine ambao tumewazoea, wale ng'ombe wa asili ambao tumewazoea, ambao unamfuga miaka 10 anakupa kilo 500. Huyu hapa atakupa namba za simu ambapo utaweza pia kujua namna ya kupata pengine ndama. Hiki ni kitengo cha kufuga mbwa, na mbwa hawa katika mabanda haya ni mbwa wanaojulikana kama German Shepherds, mbwa wanaosifika duniani kote kwa uwezo wao wa kujifunza kwa haraka, lakini ni mbwa wakali wanaotumika katika ulinzi. Hawa ni mbwa ambao utaweza kujifunza zaidi katika vipindi vijavyo. Mbali na kutembelea mabanda na sehemu ya mifugo mbalimbali, tumepata nafasi pia kutembelea makampuni yanayojihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu, na hapa ni Kibo Seeds ambao pamoja na makampuni mengine tumeweza kuzungumza nao na kusikia yale ambayo wanafanya, na hakika ndani ya maonyesho ya Nane Nane Nyamhongolo jijini Mwanza tutaweza pia kuonesha katika vipindi vijavyo ni namna gani unaweza kupata mbegu na dawa mbalimbali kwa urahisi hapo hapo kijijini kwako ulipo, na vipi utaratibu wa kuanzisha mashamba darasa jirani na wakulima. Tumepata kujifunza masuala mengi na haya yote tutaleta katika vipindi vijavyo. Siku ya leo itoshe kuona kwamba hii ni overview tukikuonesha kuwa AjeFarms tumeweza kutembea ndani ya viwanja hivi na kuweza kuongea na wadau wote muhimu katika sekta ya kilimo na ufugaji. Hakikisha unakaa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na pengine tutaweza kupa mawasiliano namna kupata huduma hizi za ugani, mbegu, zana za kilimo, huduma mbalimbali za kifedha na kadhalika. Haya hapa ni mahindi pia ndani ya maonesho ya Nane Nane. Ni aina gani ya mbegu ya mahindi, mbinu gani inatumika, mfano ya kumwagilia, viuatilifu gani ambavyo vinatumika, madawa gani ambayo yanatumika, mbolea gani zinatumika na mambo kadhaa. Inachukua muda gani ya mahindi kukomaa? Yote tutakuletea kutoka hapa hapa viwanja vya Nane Nane. Siku ya leo ni kuonesha kwamba hiki kitakuwepo ndani ya vipindi vyetu vijavyo ndani ya siku 7, tukiwa hapa hapa jijini Mwanza na mikoa mbalimbali nchini Tanzania ikiwemo Dodoma, Morogoro, Tabora, Kagera na mikoa mingine yote, tuhakikisha kwamba tunakuletea coverage na kuonesha kila aina fursa iliyopo na namna kuitumia katika kilimo na ufugaji. Ambie hapa kwa chini ya video hii kwa comment ni aina gani ya mazao ungependa kusikia au aina gani ya mifugo ungependa kusikia zaidi Kwa sababu mambo ni mengi, tunavyo vitu vingi sana tukuletea, ikiwemo maboga na vitu mbalimbali. Kuna kabichi, kuna nyanya na vitu vingi sana. Ungependa kusikia kuhusu nini haswa? Tuandikie chini ya video hii na sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kipindi maalum kwa ajili yako. Na hili hapa ni shamba darasa la zao lako pendwa la nyanya. Nje ya uwepo wa shamba darasa la nyanya, unaona katika maonesho haya ya Nane Nane jijini Mwanza, lakini pia ipo alizeti hapa. Unaona kama unapenda zao alizeti, lipo hapa na tutakuwa tukifafanua kwa kina aina gani ya alizeti, namna ya kulima alizeti na fursa zilizopo za biashara ya mafuta Tanzania. Kumbuke mafuta Tanzania ni bidhaa ambayo siku zote ni bidhaa inayopanda bei na haija kushuka bei. Ni mwendelezo wa vipindi kutoka ajefarms Mashamba Yanayotembea, tukifanya coverage ya kutosha iliyoshiba kutoka katika maonesho ya Nane Nane hapa jijini Mwanza. Yote ni mashamba mahindi, kila aina ya mbegu ya mahindi, iwe Simba, iwe Nyani, iwe aina yoyote ile, Seedco, Kibo, zote utazipata hapa. Kuna mambo mengi, kilimo cha mboga, na tutakutembeza kila mahali ndani ya maonesho haya. Utajifunza vitu vingi sana, lakini siku ya leo itoshe kuona kwamba, itoshe kusema kuwa tayari maonesho yameanza na kila mahali timu zimejipanga zikiwa tayari kutufundisha na kufundisha wewe mtazamaji wa vipindi vyetu namna ya kulima kwa tija, kuzalisha mazao kwa mbinu ambazo zinakubalika, wakati huo ukitengeneza faida kubwa sana na ajira kwako na watu wanaokuzunguka. Tutafanya coverage ya vipindi mbalimbali kila eneo ambalo linahusiana na kilimo, hatuacha kitu chochote, kuanzia kilimo cha mchicha mpaka kilimo cha tikiti hadi miti, ufugaji wa wanyama na mambo mengi sana. Tutajifunza vitu vingi sana ndani ya kipindi hiki. Taasisi za fedha kama NMB, CRDB, Benki Kuu ya Tanzania, Azania Bank na benki nyingine nyingi sana zipo hapa katika maonesho ya Nane Nane. Tutakuwa na mengi sana ya kujadiliana nao katika vipindi vianzavyo siku ya kesho, ambapo tutaweza kuuliza maswali ya kina ambapo pengine wewe unasubiri majibu yake, ambayo maswali ya msingi itakuwa ni pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima nchini Tanzania, wakulima na wafugaji, kwa sababu alipo mkulima yuko mfugaji. Lakini pia tutazungumzia kuhusiana na bima ya afya ya mazao na mifugo. Haya masuala ya msingi sana ambao wakulima wengi hujiuliza, pengine nina shamba sasa mathalan ekari 20 za shamba na ningependa kukata bima ya mazao, pengine ikitokea moto ukaunguza mazao. Je, taasisi zile za benki, taasisi mbalimbali zipo tayari kutoa msaada wa kunifuta machozi, wa kunipatia fidia ya kama ambavyo mtu anaweza kuwa na gari na gari ikiungua au ikipata ajali, makampuni haya huweza kumrejeshea ile fidia yule aliyepata hasara. Je, ipo kwa mkulima au kwa mfugaji? Maswali haya yote yatakuwa yakijibiwa katika mfululizo wa vipindi ambavyo vitaanza siku ya kesho, na siku ya leo ilikuwa ni ufunguzi na kuweza kutembelea na kuangalia kwa ujumla kilichokuwa kinajiri hapa katika maonesho ya Nane Nane jijini Mwanza pamoja na maeneo mengine. Aje Farms tumeweza kutembea na kufika Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam na mikoa mbalimbali kwa ajili ya hakika kwamba tunakuhabarisha na kupa taarifa za moja kwa moja kutoka katika viwanja vya maonesho ya kilimo na mifugo kwa msimu wa mwaka 2024. Tutazungumza na wadau muhimu sana katika sekta ya kilimo, hizi taasisi za fedha, na hii ni Benki Kuu ya Tanzania. Nao hawako nyuma, wako katika maonesho ya Nane Nane. Hakika Tanzania tunapata mapinduzi makubwa ndani ya sekta ya kilimo na ufugaji. Na isitoshe, kilimo kinachangia mapato makubwa ikiwemo pato la taifa, kwa sababu bila kilimo hii hadithi ya habari ya viwanda Au uchumi wa viwanda haiwezekani. Bila kilimo usalama wa chakula haiwezekani. Bila kilimo ajira haziwezekani. Kwa kilimo ni uti wa mgongo kama alivyosema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakika tumetembea na kujifunza masuala mengi sana ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane hapa jijini Mwanza kwa msimu wa mwaka 2024. Na tumeanza matembezi ndani ya viwanja hivi kuanzia majira ya saa 4 asubuhi na sasa hivi tunahitimisha majira ya saa 12 jioni tukiwa tumeona na kujifunza vitu vingi sana. Tuandikie maoni yako chini ya video hii ili tuweze kuboresha vipindi vijavyo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hakika mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Na hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea.